Uko na mwanamke hapo nyumbani, umemuoa, Mungu amewapa ploti, mmejenga nyumba, kuna area, kuna eneo imebaki. Mke wako umekaa naye hapo zaidi ya miaka miwili mitatu, hajapanda embe, hajapanda chungwa, hajapanda tunda lolote, anafagia tu na kuweka maua kwenye makopo. Yaani huyo mwanamke muombe Mungu sana, mwambie Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu naishi na kiumbe huyu, sina uhakika kama nitakaa naye muda mrefu. Kwa sababu mwanamke gani amekaa hapo, area iko hapo, hapandi embe, hapandi chungwa, hapandi chochote, hawazi investment zozote za kufungua kaduka, kufuga mifugo, yupo tu na kupiga deki sebuleni na kumwagilia maua ya kwenye makopo. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Wa mama nyumbani kwako umepanda nini? Wengine wanasema nakaa nyumba ya kurenti, sawa. Lakini nyinyi ambao mko na ploti za kwenu, mko na nyumba za kwenu, kuna chochote ulichopanda pale nyumbani? Hivi wewe ni wa kudumu kweli? Maana wako wa mama tunakaa nao, amekaa upande mkao wa kuondoka. Yaani hata ukimgusa kidogo, usinyanyase, nitaondoka mimi. Mimi sio mtumwa. Mimi. Lakini mama yoyote ambaye ameweka vitu pale nyumbani sio wa kuondoka. Mama amenunua sofa, mama amenunua TV, mama amepanda miti pale, mama ameweka vitu mbalimbali hapo nyumbani. Piga kelele na kelele, anakuambia kale kasiroga ni ketu. Unakakumbuka kale kasiroga ni ketu? Kuna kasiroga ni kako mitandaoni huko. Nilikuwa nawaambia watu, mama lazima mwambie mume wako maneno haya. Wa mama kamwambie mume wako maneno haya. Mwambie my husband, naam, kaa hapo. Akae. Mwambie humu ndani tutavurugana, tutakosana, kuna wakati hatutaongea, kuna wakati tutaumizana, kuna wakati fujo fujo, lakini habari ya divorce forget. Yaani mimi na wewe kudivorce, forget. Tutakosana, tutanuniana, tutapishana kama boda boda, tutafanya nini? Kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, lakini habari ya divorce forget. Ili akae akijua kwamba wewe sio wa kuondoka. Hata siku mkirushiana maneno makali makali, ajue tu uendi kokote. Hata siku hiyo ukitoka kidogo, umetoka kwenda kunywa kahawa, lakini jioni unarudi tu. Unaendeleaje? Hasira zimeisha. Kwa hiyo ulifikiri mimi nichukie mpaka mwisho? Mimi na wewe hatuachani. Sasa kwa nini nikae na mahasira? Uliniuzi pale nikachukia, nikaamua kwenda, hasira zimeisha. Usirudie tena. Mara unamshika masikio. Unamshika masikio unasema wewe umeniumiza, lakini nilichukia, lakini yameisha. Nikutengenezee chai, nikuwekee maji ya nani. Unajua wakati mwingine mnawadekeza wanaume. Unapokaa mkao wa kuondoka, unakaa mkao wa kuondoka, unaondoka unaenda wapi? Nyumbani kwenu walishakupiga bei. Hapo ndio nyumbani kwako hapo. Ndio. Koma naye. Muonyeshe wewe sio wa kuondoka. Anapoona unaleta vitu hapo ndani, unanunua vitu, ukipata hela unanunua vitu. Mwanaume mwenyewe anasema huyu sio wa kuondoka, huyu ni wa hapo. Lakini mwanamke hajaleta kitu chochote hapo nyumbani. Unampa shilingi 50,000 za nini? Matumizi mbalimbali zote, kope, nywele, blouse, sketi, viatu, mpaka viatu vingine anashindwa kutembelea. Yaani yuko hapo. Yaani hawezi kufanya vitu vya maendeleo. Bwana Yesu, roho yako mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe hasomeki, haeleweki. Kwa hiyo kuna memba wa church ambao na wao Anaangalia uwekezaji wako, namna unavyo invest mahali hapa. Lakini kuna memba mnakaa muda na muda, hakuna kitu unachokifanya. Pastor, mikono yako juu, sema tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Niko na memba hapa hawasomeki, kama ni wa kwangu sio wa kwangu, sio ni investment yoyote wanaoifanya hapa. Nimekutia moyo, sijakutia moyo? Sasa si usimame kama nimekutia moyo. Na wengine hata kuinuka hana nguvu, kwa sababu hakuna alichofanya hapa kwa chachi. Kila kitu kinafanywa na wengine. Jitoe na wewe. Amen. Hallelujah. Leo kabla sijamkaribisha mchungaji, pastor wa chachi, nataka nitoe mwaliko wa aina mbili. Nataka nitoe invitation za aina mbili. Ya kwanza ni kwa wale ambao wanataka kumrudia Mungu. Maisha yao ya kiroho hayako vizuri. Hata wao ni mashahidi. Wanasema moyoni, mchungaji, kweli maisha yangu ya kiroho hayako vizuri. Nataka uniombee. Ni kweli maisha yangu, hata Yesu akirudi leo siwezi kuondoka kwa sababu maisha yangu hayako sawa. Unasema niombee, Mungu anikubali upya, Mungu anikarabati, anipe msamaha wake, ili hata na mimi nikiomba Mungu awe anasikia. Nikilia chochote kwa Mungu wangu, Mungu awe anasikia. Baba anisaidie. Unataka tukuombee maisha yako ya kiroho. Wewe utakuja na wewe hapa mbele ili tufanye maombi. Lakini mwaliko wa pili ni wa wale ambao watu muhimu sana wanasema, mimi mchungaji, kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushawishiwa na mtu, bila kutishwa na mtu, ninaamua kujoini na chachi hii. Nataka niwe memba wa chachi hii. Huyu pastor awe baba yangu wa kiroho, na mimi niwe nalelewa mahali hapa. Hii chachi nimeipenda, mafundisho yao yako sawa, praise iko powerful, ibada iko live, tunamuona Mungu hapa. Ndio sehemu Mungu amenizungumzia kwamba niwe naabudu hapa, napata mkate wangu wa kiroho hapa, nalelewa hapa, niko tayari kujoini na chachi hii. Na wewe pia tunakuhitaji uje hapa mbele. Kwa hiyo nyie ambao maisha yenu ya kiroho hayako sawa, njoo. Wewe ambao unataka kujiunga na chachi yetu hii, tukupokee uwe memba wa church kuanzia leo. Maana kama hatutakupokea, hatutajua kama wewe